Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 6 siku ya Jumatatu 2025, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mashuhuda wasimulia Mutajura alivyotekwa na polisi kazini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema mashuhuda wasimulia Mutajura alivyotekwa na polisi kazini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na Sumaye apiga nyundo 5 za uchaguzi 2025. Sumaye apiga nyundo 5 za uchaguzi 2025. Usichokijua matokeo ya darasa la 4 na kidato cha pili. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna habari inasema usichokijua matokeo ya darasa la 4 na kidato cha pili. Lakini mpambano kambi ya Mbowe na Lissu. Huo ni mpambano mkali kambi ya Mbowe na Lissu. Hiyo ni vita vya wakubwa, vita vya kugombania mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mbowe na wengine sasa kuwakabili Lissu na Heche kuwania uongozi wa juu Chadema. Heche akemea matusi na kejeli kwa viongozi, awaonya makada kwenye mabaraza nako kwa moto pazia la fungwa. Huo ni mnyukano mkali na ni vita vya wakubwa. Lakini habari picha ikionyesha ulingo wa ndondi, huku ni Mbowe na huku ni Lissu. Huo ni mnyukano wa wakubwa, ni vita vya wakubwa ndani ya Chadema. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti la Jamvi la Habari lenye habari kubwa inayosema uunganishaji wa umeme vijijini wafikia asilimia 99.9. Uunganishaji wa umeme vijijini wafikia asilimia 9.9, asilimia 99.9. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini zaidi ya vijiji 17 vilivyobakia, wakandarasi wanaendelea na ujenzi wa miundombinu na vinatarajiwa kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2025. Huyo amesema ni Mheshimiwa Olotu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele. Lakini bado gazeti la Jamvi la Habari lina habari inayosema Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati wakuu wa nchi barani Afrika. Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lenye habari kubwa inaanza na habari kutokea huko JKCI kuwapima moyo wafanyakazi ofisini. Lakini Dedi Malinyi akaribisha wananchi wa mhoji matumizi ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Dedi Malinyi akaribisha wananchi wa mhoji matumizi ya fedha. Na Rais Mwinyi ahimiza kufanya tafiti kuendeleza uchumi wa buluu. Huyo ni Rais wa Zanzibar Mwinyi ahimiza kufanya utafiti kuendeleza uchumi wa buluu. Na Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati wakuu wa nchi barani Afrika. Mpango mahususi wa kuharakisha upatikanaji wa umeme kwa Afrika milioni 300 kusainiwa. Lakini kupitia misheni 300 Tanzania itaunganisha umeme wateja milioni 8.3. Na kuna habari inayosema kigogo Chadema Njombe na wenzake 7 watimkia CCM. Kigogo Chadema Njombe huko na wenzake 7 watimkia CCM. Ulega ataka barabara Tanga Kilimanjaro kujengwa kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Raia Mzalendo, tuangazie kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania. Lakini gazeti la Dira ya Mtanzania linaanza na habari inasema REA asilimia 99.9 vijiji nchini vimeunganishwa na umeme. Hiyo ni habari kutokea huko REA, asema asilimia 99.9 ya vijiji vya nchini Tanzania vimeunganishwa na umeme. Lakini Rais Samia kinara Afrika uhamasishaji nishati safi. Rais Samia kinara barani Afrika uhamasishaji nishati safi. Mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati kufanyika jijini Dar es Salaam Januari 27 mpaka 28, 2025. Msigwa asema mkutano huo ni matokeo ya juhudi za Rais Samia kupitia diplomasia yake ya mkakati wa kitaifa matumizi ya nishati safi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Heche ajitosa makamu mwenyekiti Chadema. John Heche ajitosa makamu mwenyekiti Chadema. Ameunga mkono Lissu akiahidi kumshinda Mbowe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Dira. Na Rais Mwinyi taasisi ya sayansi na bahari UDSM ina mchango mkubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Mwinyi anasema taasisi ya sayansi za bahari UDSM ina mchango mkubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, yenye ina habari kubwa inasema Rais mstaafu Kikwete apongeza maendeleo Zanzibar. Huyo ni Mrisho Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kuna habari inasema TLS kanda ya Tabora watangaza kususia shughuli za mahakama. TLS kanda ya Tabora watangaza kususia shughuli za mahakama. Na bado kuna habari inayosema Rais Samia kuongoza wakuu wa nchi Afrika kuhusu nishati. Huyo ni Rais Samia kuongoza wakuu wa nchi barani Afrika kuhusu nishati. Na uunganishaji wa umeme vijijini wafikia asilimia 99.9. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Na huko mnyukano Chadema, Heche kuwania nafasi ya umakamu mwenyekiti bara kumuunga mkono Tundu Lissu. Heche kuwania nafasi ya umakamu mwenyekiti bara kumuunga mkono Tundu Lissu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Na tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe lina nini asubuhi ya leo? Kwenye kurasa za mbele lina habari inasema mawaziri wa asasi ya ulinzi na usalama SADC wakutana Zanzibar. Mawaziri wa asasi ya ulinzi na usalama SADC wakutana Zanzibar. Na serikali yapiga hatua kubwa usafirishaji uzalishaji nishati nchini. Na uunganishaji wa umeme vijijini wafikia asilimia 99.9. Simanjiro waipa tano serikali ujenzi wa miundombinu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huko ni Simanjiro waipa tano serikali ujenzi wa miundombinu. Lakini Kikwete apongeza ushiriki sekta binafsi kwenye miradi ya maendeleo. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete apongeza sekta binafsi ushiriki kwenye miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, kuangazia gazeti la Majira lenye habari kubwa asubuhi ya leo linasema kituo cha upimaji cha fungwa Arusha kwa udanganyifu. Kituo cha upimaji cha fungwa Arusha kwa udanganyifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na maono ya Rais Samia yanavyozidi kuipaisha Tanzania kupitia utalii. Lakini makombora, hiyo ni habari inayosema Rais Mwinyi aweka jiwe la msingi jengo la taasisi ya sayansi za bahari. Na serikali yaonya kuhusu pori la akiba Kilombero. Hiyo ni serikali yaonya kuhusu pori la akiba Kilombero. Na habari kubwa kwenye gazeti la Majira ni Heche ajitosa Chadema kuvaana na Wenje. Hiyo ni habari kubwa inayosema Heche ajitosa Chadema kuvaana na Wenje, atangaza kumuunga mkono Lissu, asema wanaompenda sasa Mbowe amefanya mengi lakini muda umefika akae pembeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni John Heche asema tunampenda Mbowe lakini muda umefika sasa akae pembeni. Lakini Watanzania miongoni mwa watu milioni 300 watakaofikiwa na umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Uhuru lenye ni habari kubwa inasema Kikwete avutiwa na serikali, wadau kufanikisha miradi. Hiyo ni habari inasema Kikwete avutiwa na serikali, wadau kufanikisha miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na shilingi bilioni 28.1 za tengwa chanjo ya mifugo nchini. Bilioni 28.1 za tengwa chanjo ya mifugo nchini. SMZ kuwabana viongozi watumishi kwa mkataba. Rais Samia azidi kuimarisha nchi sekta ya nishati. Rais Samia azidi kuimarisha nchi sekta ya nishati. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Uhuru. Ulega barabara Kilimanjaro Tanga ijengwe kimataifa. Huyo ni Ulega asema barabara Kilimanjaro Tanga ijengwe kimataifa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema polisi waliofanya vizuri wazawadiwa. Ni jeshi la polisi kuzawadiwa, wale polisi waliofanya vizuri sasa kuzawadiwa. Hiyo ni gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe gwiji la habari Tanzania lina habari kubwa inayosema vijiji zaidi ya 12,000 vyapata umeme vilivyobaki Januari 31. Lakini Tanzania kung'ara tena kimataifa, yawaleta Dar es marais mkutano wa nishati safi barani Afrika, utaongeza kasi ya nishati wateja umeme kufikia milioni 13 mwaka 2030. Lakini bado ukurasa wa pili kwenye gazeti la Habari Leo ni Heche, mimi na Lissu tutamshinda Mbowe. Huyo ni Heche atamba kumshinda Mbowe. Lakini Dr. Mwinyi ataka msingi wa mapinduzi kuleta maendeleo. Dr. Mwinyi ataka msingi wa mapinduzi kuleta maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3.
Lakini tatoa sasa yaja na mwarobaini wa ajali. Gaboni yaingizia taifa mabilioni ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema uunganishaji wa umeme vijijini wafikia asilimia 99.9. Na Kikwete apongeza ushiriki sekta binafsi kwenye miradi ya maendeleo. Na Dr. Samia kuikutanisha dunia. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan kuikutanisha dunia. Ni wapi? Ni katika mkutano wa kujadili nishati barani Afrika. Marais wa nchi 54 za Afrika kukutana Tanzania Januari 27 mpaka Januari 28. Lakini rais wa Ufaransa, Brazil na vigogo Benki ya Dunia Afrika nao kuhudhuria mkataba ya kimataifa kusainiwa. Balozi Kaganda ataja sababu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zinazofanya vizuri katika sekta ya nishati. Uzalishaji wa umeme umefikia megawati zaidi ya 30,000, zaidi ya megawati 3. Kumradhi, hiyo habari inasema zaidi uzalishaji wa megawati za kutosha na upatikanaji wa umeme umeongezeka kutoka asilimia 14 mwaka 2011 hadi asilimia 78.4 mwaka 2020. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa inayosema ni Dr. Samia kuikutanisha dunia, nchi mbalimbali na mataifa makubwa kuhudhuria mkutano mkuu wa nishati safi. Lakini Heche na simama na Tundu Lissu. Huyo ni Heche asema na simama na Tundu Lissu. TCRA yatoa mpango wa kitaifa wa mawasiliano kwenye maafa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye lina habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi ahimiza tafiti kuendeleza uchumi wa buluu, lakini apongeza uimarishaji miundombinu taasisi ya bahari. Serikali kukanusha uvumi kuhusu kisiwa cha Fungu Mbaraka. Serikali kukanusha uvumi kuhusu kisiwa cha Fungu Mbaraka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Dr. Kikwete asisitiza ushirikiano sekta binafsi miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa kuangazia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Zanzibar Leo lenye kwenye michezo linaandika Ramovic yaeleza nafasi ya Yanga kutinga robo fainali. Lakini ukarabati wa Gombani unaridhisha tabia, huo ni uwanja Gombani unaridhisha na ni tabia toa neno. Serikali yataka timu ya taifa ianze maandalizi ya chani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya The Sport kwenye michezo linaandika Amorim afunguka. Hiyo ni habari ya kimataifa ndio tunaanza nayo kwenye gazeti ya The Sport. Nasema Amorim afunguka. Lakini tukirudi nyumbani, Heroes Burkinabe uso kwa uso leo kwenye Mapinduzi Cup. Ramovic kazi inaendelea CAF CL. Lakini Awesu atarajia makubwa Simba kwamba afunguka kupenya AFCON. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la The Sport kurasa wa mbele kwenye habari za nyumbani. Hiyo ni habari inapatikana ndani ya gazeti lako la The Sport. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye Taifa Tanzania kwenye michezo naandika kampeni ya Mama Samia inavyorejesha matumaini kwa waliopoteza haki. Hiyo ni habari inayosema hiyo ni masuala ya michezo. Lakini gazeti lako na wa Machinga lenyewe lina habari inasema Kipre Junior mbioni kutua Simba kwa mkopo. Huyo ni Kipre Junior mbioni kutua Simba kwa mkopo. Na Rais Dr. Samia aipongeza Yanga. Kilimanjaro Stars sasa kujiuliza kwa Kenya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kocha wa zamani wa Simba Sport Club Benchikha kashasusa huko J Skablie. Lakini Pamba Jiji inajifua kimya kimya. Kocha Malale kuibuka dirisha dogo ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini habari kubwa ni ya Kipre Junior mbioni kutua kwa wekundu wa Msimbazi kwa mkopo. Na gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo naandika Kabudi asema Tanzania tayari kwa chani, Simba yajiweka pazuri shirikisho, Ramovic tunakwenda robo fainali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika Ramovic yawapigia saluti mastaa wake. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic yawapigia saluti mastaa wake. Mwinjuma ana imani na Yanga. Huyo ni naibu waziri Hamisi Mwinjuma ana imani na Yanga. Huku Zanzibar Heroes Burkina Faso bonge la mechi leo. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika unyama Simba yaweka rekodi ugenini, Fadlu anasa faili la Bravos. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Ramovic hesabu zipo sawa, asema Mazembe ilistahili nyingi Mzize mikononi mwa Katumbi. Lakini Zanzibar Heroes Burkina Faso kazi ipo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira nalo kurasa mbele linaandika Samia Yanga endeleeni kuipeperusha bendera yetu, awatakia kila la heri michezo ijayo. Simba yatakata Tunisia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari linasema Simba sasa kuwafuata Bravos ya Angola, kiwango cha Mzize cha mkuna kocha Mazembe. Lakini Zanzibar Heroes yatabiriwa kubeba Mapinduzi Cup. Na kimataifa Gerrard sasa aipa ubingwa Liverpool. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Dira ya Mtanzania kwenye michezo linaandika kocha TP Mazembe apagawa na kiwango cha Mzize. Lakini Simba yamalizana na Sufficient kuwafuata Bravo. Lakini kwa bara Afrika Benchikha aingia mitini JS Kabylie. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.